Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Shalom, shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa Huduma ya Ufunuo wa Imani. Jiunge na Huduma ya Ufunuo wa Imani kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Facebook na Instagram utafollow kurasa zetu, lakini YouTube utajiunga kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Ufunuo wa Imani. Na huu ni mwendelezo wa somo la ahadi za Mungu, na hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya pili ya somo la ahadi za Mungu. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Ahadi za Mungu sehemu ya pili. Katika sehemu iliyopita tuliona kuwa ahadi za Mungu zinatimia katika Kristo Yesu. Zimetimia kwa Kristo kufufuka kutoka katika wafu. Tuliona kuwa mwanadamu hana mchango wowote katika ahadi za Mungu, bali yeye anachotakiwa kufanya tu ni kuamini. Tuliona pia kuwa Mungu alizisema ahadi kwa Ibrahimu, naye akaamini, akahesabiwa kwake kuwa ni haki. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 25 hadi 26. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabariki kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Nitarudia Matendo ya Mitume sura 3:25 hadi 26. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahim, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia na kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Neno maagano lilotumika hapo linatokana na neno la Kiyunani diatheke, diatheke, D I A T H E K E, diatheke, ambayo lina maana ya urithi au mirathi. Katika mirathi ni upande mmoja tu ndio unaojifunga kufanya jambo kwa ajili ya upande mwingine. Mfano, baba wa familia anaweza kuandika namna mali zake zitakavyogawanywa kwa watoto wake, lakini watoto hawana lolote la kufanya ili kutimiza ahadi hiyo. Mungu hajawahi kufanya agano na mwanadamu kwa sababu agano au patano ni mkataba ambapo pande zote mbili zinajifunga kufanya jambo, na endapo upande mmoja utashindwa kutekeleza vipengele vilivyopo katika mkataba, basi mkataba utavunjwa. Mwanadamu hana uwezo wa kuingia mkataba na Mungu, hana uwezo wa kutunza patano. Mungu alitoa ahadi kwa mwanadamu ambayo mtekelezaji ni yeye mwenyewe. Sisi ni warithi wa kile Mungu alituahidi kufanya kwa ajili yetu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16 hadi 17, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Sisi ni wanufaika wa agano la Yesu na Mungu. Waibrania sura ya 7 mstari wa 22, basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Yesu ni mdhamini wa agano kati yake na Mungu kwa ajili yetu. Sisi tunaingia katika urithi kupitia Yesu Kristo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 13, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, Mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Ahadi zilisema kwa Ibrahimu na zikathibitika. Mungu alikuwa amemwahidia Ibrahimu Kristo. Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ni Kristo. Yohana sura ya 8 mstari wa 56 mpaka 58. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Ibrahimu alimwona Kristo katika lugha ya picha. Alipoenda kumtoa mwanaye Isaka sadaka ya kuteketezwa, alijua kama Isaka ni kivuli cha Kristo. Waebrania sura 11 mstari wa 17 hadi 19. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka iwe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu anaweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Hapo unaona Ibrahimu aliamini akihesabiwa kwake kuwa haki pasipo kufanya tendo lolote la sheria. Torati ilitoka wapi ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani? Wagalatia sura ya 3 mstari wa 15 mpaka wa 19. Unaweza ukajiuliza, kama Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani, je, Torati ilitoka wapi? Tusome Wagalatia sura ya 3:15 hadi 19. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo ikiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongezea neno. 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kama kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Nisemalo ni hili: agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauitwi tena kuwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Torati nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Ahadi ilisemwa kwa Ibrahimu miaka 430 kabla ya kuja kwa Torati, na pia ahadi zilithibitishwa, hivyo hakuna mtu awezaye kuzitangua au kuzibatilisha. Na maanisha kuhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria kulikuwako miaka 430 kabla ya Torati. Lakini mwandishi wa kitabu cha Wagalatia anatueleza kuwa Torati iliingizwa kwa sababu ya makosa ya wana wa Israeli. Iliingizwa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ili Musa aweze kumudu kuwaongoza. Aliwapa Torati ambayo kamwe isingeweza kutangua ahadi zilizothibitishwa miaka 430 kabla yake. Kwa hiyo mwanadamu akajiingiza katika agano jingine, yani Torati, na kwa sababu nayo ilithibitika, hivyo hakuna ambaye angeweza kuitangua, kuongeza au kupunguza neno. Kristo alipokuja, ambaye ndiye ahadi yetu inayopokelewa kwa imani, alikuta mwanadamu yupo chini ya sheria au Torati. Alimkuta yupo chini ya mzigo mzito ambao hakuwa na uwezo wa kujitoa. Hivyo kabla ya kutimiza ahadi hii ya kuhesabiwa haki kwa imani, ilimbidi ashughulikie kwanza Torati, ndipo tupokea ahadi ya kuhesabiwa haki kwa imani. Je, Kristo alishughulikia vipi Torati? Je, bado tunapaswa kufuata Torati? Je, Torati ilitoka kwa Mungu? Itaendelea sehemu ya tatu ambapo maswali hayo yote yatajibiwa. Somo hili la ahadi za Mungu limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Limesoma kwa nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Wasiliana Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane katika sehemu ya tatu ya somo la ahadi za Mungu.
Tumetoka mautini, tuko uzimani, Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.